Kasi Media. Wow.
Nyota wa mziki nchini Tanzania na CEO wa record label ya Next Level Music RayVanny Chui. Tunafahamu kwa sasa hivi yuko nchini Marekani na anaendelea na hatua yake ya kimziki na mambo mengine mengi ambayo tunafahamu Rayvanny amekuwa akiyafanya. Sasa kitu kikubwa ambacho kimewashangaza watu wengi sana katika tour hiyo ya msanii Rayvanny ni kushare kipande cha video clip akiwa barabarani na akionyesha katika mji wa Houston kwamba umeme umekatika. Video hii ameipost majira fulani hivi ya usiku kwa upande wetu huku Tanzania, na yeye kwa upande wao kule ilikuwa ni night pia. Kwa hiyo tumeona kwa namna gani ambavyo umeme pia huko nchini Marekani, kwa maana katika jiji hilo la Houston umeme pia ulikuwa umekatika, na kaanza kutania kidogo hivi akasema, "He, vipi mmekata umeme kwa sababu ya kwangu mimi nimekuja au imekuwaje?" Akajaribu kidogo fulani hivi kutaka mnavyomfahamu Rayvanny amekuwa ni msanii fulani hivi wa matani msanii muda mwingine kama hivyo, na akaweza kuonyesha baadhi ya mitaa fulani hivi na sehemu ambayo alikuwa anafikia umeme ulikuwa umekatika pia. Kwa hiyo akaanza kutania hivi akasema labda UNESCO TANESCO ya huku sitakuwa ni vipi. Msikize kila ambacho Rayvanny ameshare hiki experience yake ya kuona kwamba kumbe hata nchini Marekani umeme pia unakuwa unakatika. Tuambie na sehemu ya comment unaizungumzaje ile swala. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, I'm out. Check hiyo video afu uniambie unaizungumzaje ile swala la umeme kukatika huko Houston jijini Marekani, huko katika nchi ya Marekani.
Ni sio bongo tu. Niweze kuambia tu umeme umekatika Houston.
Umekatika.
Umeme umekatika. Wanazingua naona niliwa huku. Si inaitwa TANESCO, sijui inaitwa USCO. Bana, ni wamejua nimekuja mimi nini?
Mimi naona hii.
Eh? Umeme umekatika. Marekani umeme unakatika. Mmeniangusha sana Houston.